Ya, kwa majina mi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Yes, Kenyans, nawaambianga kila siku Affordable Houses Program Project is a scam. Kitu cha kwanza leo umeona kwa newspaper, kwa gazeti, affordable houses zinajengwa kwa mashamba zenye hazina title deed. Sasa mi nauliza, sahii serikali wanatangaza watu wanunue hizo units zenye ziko kwa affordable houses. Unanunua na hiyo shamba hakuna title deed, hiyo nyumba itakuwa yako vipi? Hebu niambie, hizo mashamba penye affordable houses zinajengwa hazina title deed, alafu wewe umeenda ukanunua nyumba hapo. Hebu niambie, nyumba itakuwa yako ama nyumba ni ya serikali? Wewe unapeana tu pesa, wewe umetoa hata sadaka, umetoa sadaka. Hebu niambie vile hiyo nyumba itakuwa yako, Niambie vile hiyo nyumba itakuwa yako. Cha pili, affordable houses ni scam. Sababu ya nini? My friend, unit moja ya one bedroom Ruto anauza 1.2, 1.4 million. Hebu piga hiyo mahesabu, 1.4 million, and ununue materials uanze kujenga. 1.4 million, my friend, that one is almost 3 bedroom. 3 bedroom. Alafu wewe unachukua pesa zako unaenda kutupa kwa affordable houses. My friend, affordable houses is a scam. Mtu asijaribu tena kununua nyumba kwa affordable houses. Mtu asijaribu kununua nyumba kwa affordable houses. Anakwambia ununue nyumba na huku unakatwa house levy. Unakatwa house levy. Mbona hajasema hiyo house levy unakatwa zikuwe accumulated, uanze kulipa polepole ndio inunue hiyo nyumba, hiyo akujengee nyumba. Mbona unakatwa house levy na wewe mambo ya nyumba hutaki? Mbona Wakenya wana tax iko juu ili tujenge affordable houses? Sasa hii serikali iko na scam mingi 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 sana. Kuna ukora mingi kabisa, wameleta ukora mingi kabisa. Kuna ukora kwa SHA, kuna ukora kwa SHIF, kuna ukora kwa education, kuna ukora mingi sana. Sasa hii serikali, my friend, hii serikali watu wafanye juu chini, Wakenya wafanye juu chini. Huyu jamaa aende nyumbani hata before 2027, aende nyumbani roho safi. Hatuwezi kaa na huyu jamaa na watu wanaumia. Hatuwezi kaa na huyu jamaa huyu Ruto huyu na watoto hawaendi shule. Hatuwezi kaa na Ruto na hataki kujenga mabarabara. Kazi yake ni kulaunch, kazi yake ni kutenga pesa za kujenga barabara. Pesa inatoka, pesa, watu wanakula pesa zote. Eh? Watu wanakula pesa za projects. Projects hakuna yenye inaendelea. Kila kitu bado iko under construction. Na pesa zilitoka kitambo sana. Sasa kila kitu iko under construction. Sasa huyu jamaa lazima aende nyumbani. Roho safi tu. Mimi namwambia bila uoga, jamaa aende home. Roho safi. Kwa majina mimi naitwa William Jahome. Niko kwa social media zote. Niko kwa YouTube, niko kwa Facebook, niko kwa X, niko kwa zote IG. Sasa kama unaenda YouTube nitafute hapo. Jahome Jahome TV, Facebook naitwa William Jahome. Thank you very much Wakenya.